Karibu sana kwenye Msemo Moto, kitengo kipya hapa ndani ya Moto TV Kenya, ambapo tunachambua methali na misemo ya Kiswahili ili kutufundisha hekima za maisha. Huu ni wakati wa kuangazia fikra zetu kwa maneno ya busara ambayo yamekuwepo kwa vizazi vingi. Leo hii methali yetu ni kila ndege huruka na mbawa zake. Je, methali hii inamaanisha nini kwako? Hebu tuchambue pamoja. Methali hii ya Kiswahili ina maana ya kwamba kila mtu anajitegemea kwa juhudi zake mwenyewe ili kufanikisha malengo yake. Kama ndege anavyotegemea mbawa zake kuruka, vivyo hivyo binadamu hutegemea uwezo na juhudi zake ili kufanikisha maisha yake. Fikiria mwanafunzi anayetamani kufaulu mitihani yake. Haijalishi walimu wake ni bora kiasi gani au vitabu alivyonavyo ni vizuri kiasi gani. Ni juhudi zake binafsi kusoma, kuuliza maswali na kufanya mazoezi ndizo zitakazomfikisha kwenye ndoto zake. Vipi kuhusu mfanyabiashara anayeweza kuwa na mtaji mkubwa, lakini bila kufanya kazi kwa bidii, kupanga mikakati na kusimamia biashara yake kwa umakini, mtaji huo hautazaa matunda. Kwa ujumla, methali hii inatufundisha kuwa hatuwezi kutegemea wengine kila mara. Kila mmoja wetu ana jukumu la kufanya kazi kwa bidii na kutumia vipawa tulivyopewa kufanikisha maisha yetu. Hivi unadhani wewe unatumia mbawa zako ipasavyo? Umejitahidi kadri ya uwezo wako kufanikisha malengo yako? Tunaambiwa kila mmoja ana mbawa zake, lakini swali ni je, tunazitumia kuruka? Na kwa hayo machache, mtazamaji wangu, natumai methali hii imekufundisha jambo muhimu leo. Hakikisha unajitegemea na kutumia vipawa vyako kwa manufaa yako na ya wengine. Huu ni mwanzo tu wa Msemo Moto. Tafadhali tuma maoni yako, pendekeza methali au msemo unaotaka tuuchambue katika kipindi kijacho. Moto TV itaendelea kuwasha moto wa maarifa moja kwa moja kwako. Mpaka wakati mwingine, kumbuka kila ndege huruka na mbawa zake. Je, mbawa zako ziko tayari? Asante kwa kuwa nasi. Hii ni Moto TV, tunawasha moto wa maarifa. Mie nite Ogabra.